Saa 6 kamili majira ya Afrika Mashariki. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu kwa muhtasari awamu ya saa 6. Jina langu ni Collins Imito. Huku shughuli za vikao vya bunge la seneti mashinani vikiingia siku ya nne kwenye kaunti ya Busia, kamati ya biashara na viwanda katika bunge hilo imeelezea kutorudishwa na uwajibikaji pamoja na matumizi ya fedha za ushuru unaokusanya katika kituo cha mpaka wa Kenya na Uganda, mbali na changamoto za miundo msingi katika kituo hicho. Mlinzi mmoja ameuawa huku mwingine akijeruhiwa vibaya na genge la wahuni wasiojulikana katika kiwanda cha kahawa cha Kibingei, eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma. Wezi hao wanaaminiwa pia kuiba magunia 15 ya kahawa, huku wakazi pamoja na wakulima wa kiwanda hicho wakilaani vikali tukio hilo, wakilalamikia ongezeko la uhalifu katika eneo pana la Kimilili. Rais William Ruto leo anatazamiwa kushika wenyekiti wa zamu wa mamlaka ya soko la pamoja na la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA wakati wa mkutano wa 24 wa wakuu wa nchi na serikali katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta KICC jijini Nairobi. Mamlaka ni chombo kikuu cha sera na baraza tawala la COMESA linaloundwa na wakuu wa nchi 21 wakiwa wanachama. Ruto anachukua wadhifa huo kutoka kwa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambaye amekuwa mwenyekiti wa umoja huo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mkutano wa kilele wa Alhamisi ni hitimisho la mkutano wa mwaka huu ya COMESA ambayo ilianza Jumatatu ikiwaleta pamoja wakuu wa nchi za kanda, mawaziri wa mambo za nje, viongozi wa kibiashara na mashirika wa maendeleo ili kujadili biashara, amani na ushirikiano katika kambi hiyo yenye mwanachama 21. Kongamano na maonyesho ya 18 ya biashara ya COMESA pia yaliwaleta pamoja zaidi ya viongozi 300 wa biashara, wavumbuzi na wawekezaji kutoka barani kote ili kuchunguza njia za kukuza biashara na uwekezaji wa ndani za Afrika. Huku watahiniwa wa gredi ya sita, tisa na kidato cha nne wakikaribia kukalia mtihani wa kitaifa wiki chache zijazo, wito umetolewa kwa serikali hasa Wizara ya Usalama kuimarisha usalama katika maeneo ambayo usalama umedorora ili kuwapa watahiniwa muda mwafaka wakati wa mitihani hiyo. Akizungumza baada ya kukamilika kwa kongamano ya siku 2 ya viongozi wa kanisa la Gospel Lighthouse International mjini Webuye, kasisi wa kanisa hilo kaunti ya Bungoma Fred Wekesa amehoji kuwa kuna baadhi ya maeneo nchini yamezidi kushuhudia visa vya utovu wa usalama na huenda vikaathiri pakubwa wanafunzi hao. Suala lililotiliwa mkazo na mwenyekiti wa wafanyabiashara kaunti ya Bungoma John Max Wafula aliyeitaka serikali kuwajibikia usalama mjini Webuye.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuongea na serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kwa ajili ya mitihani ambayo inakuja. Tunaona watoto wanajiandaa kwa ajili ya mitihani na kuna mahali pengine usalama hauko mzuri, barabara hazipitiki, unapata kwamba kuna matope. Nataka kwamba County Commission wa Bungoma County hakikishe kwamba watoto wote na shule zote wanafanya mitihani za kitaifa, na kama hawa watoto magari haitafika kwa wakati, watoto wahamishwe wapelekwe mahali pazuri ambapo wataweza kufanya mitihani ya kitaifa.
Kuambia wananchi na Webuye West na Webuye East na Bungoma kwa jumla, wanabiashara saizi wanapitia changamoto sana kwa sababu ya security. Vijana wengi wanakunywa pombe alafu kisha wanaingia kwa manyumba za watu, hata mchana wanaingia kwa maboma za watu wakiiba.
Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma umeingia siku ya 21 hii leo, wahadhiri hao wakishikilia msimamo wao wa kususia kazi hadi pale matakwa yao yatakapoafikiwa. Wafanyikazi hao wakishinikiza kulipwa shilingi bilioni 7.9 walizokubaliana kwenye CBA ya mwaka 2017 mwaka 2021, wakimsuta waziri wa elimu Julius Migos Ogamba kwa kutoheshimu mkataba wa waajiri wao. Wanasema mkutano uliopangwa leo utavurugika iwapo serikali itapendekeza mabadiliko, wakati wanafunzi wa vyuo vikuu wakiipa serikali saa 48, la sivyo waanze mgomo kuwaunga mkono wahadhiri wao.
We are not renegotiating, we are not discussing otherwise, we are only asking for implementation of that CBA.
We shall not allow you to review the judgment of 15 January 2021 through the back door. So you don't know the outcome of tomorrow's meeting. Si mnajua? I'm going to table this as if what is like that.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muhtasari awamu ya saa 6. Awamu ya saa 7 nitarejea na habari kiutendeti. Endelea kutegea Busia Border Radio, sakasaka inaendelea. Awamu ya saa 7 nitarejea na habari kiutendeti. Jina langu ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muhtasari wa